Wewe ni nani?
Labda mimi nikuulize wewe, wewe ni nani?
Wenzako watoto wa Majikosti wananiita mtawa. Yaani namaanisha mtawala. Huu mtaa wote wakiniona wanakunya kunya. Kwa hiyo usizanie unanitisha na huo mwili wako wa pilipili hoho. Hilo boxi tu bro. Kunambi yuko wapi? Hi, ku baba wake.
Umeniita nimekuja kukuheshimu tu. Si unajua nina majukumu pale getini. Kwa hiyo nakusikiliza.
Samahani Afande Nyandu. Naona huko ndani kuna watu wengi sana na sielewi shida ni nini. Na kuna kitu kinanitatiza. Nimesikia Madamu Hepe mfariki. Hivi kweli?
Hepe amefariki. Na tena amefariki ghafla. Na alitoka damu puani na masikioni. Yaani ghafla tu.
Kwani kulikuwa na ugonjwa labda ambao unasumbuliwa? Maana mtu hawezi tu kafa ghafla ukaanza kutoka damu puani, masikioni. Inakuwaje hiyo?
Nimekuambia ghafla tu. Yaani kadondoka. Na ingekuwa ugonjwa ningekuwa najua mimi, maana mimi ndo mtu wake wa karibu ndani, tunaelewana naye. Madamu wangu alikuwa haumwi. Yaani haumwi kabisa.
Jamani. Hivi kumbe binadamu wabaya hivi. Yaani mimi na Hepi vilikuwa hivi. Lakini kwa hili imenuma sana. Ina maana mpaka binadamu tumefikia kufanyiana hivi kweli?
Tuachane na hayo. Nacho unaweza kunisaidia namba zako za simu. Si unajua hapa nipo getini muda wote na bana bana. Kwa hiyo nataka hata mawasiliano yako. Na kipindi hichi kidogo nitakuwa free free kidogo. Kwa tuweze kuwasiliana. Kama utojali, lakini naomba tu nisaidie kijana wa watu.
Kwa nini usifanye tu kazi yako iliyokuleta? Maana hiyo ndio itakupatia faida kuliko kudili na mimi. Mimi huniwezi babangu, mimi namba nyingine.
Mimi na wewe naamini tutaongea, tutaelewana. Tutaongea kwa moja tutaelewana. Mimi mtoto wa Kimakonde bwana, nipokee, pokee kwa moyo mmoja. Basi sawa, ngoja nikute majukumu yangu afu tutawasiliana, sawa eh? Ukiwa na tatizo njoo niambie, sawa?
Haya, haina shida. Hivi Amara amemuua kweli Hepi kwa ajili ya Kunambi? Mbona kama siamini? Ila lakini nitajua tu.
Oya. Oya, wakati nimeenda kumfuatilia Kunambi, nimekutana na mtu wa ajabu kinoma yani. Sijawahi kumuona kabla.
Brother, ni mtu gani huyo wa ajabu mpaka ukimbie kiasi hichi? Na wakati huku kitaa wote wanaelewa kwamba sisi ndo makingi.
Sikiza nikwambie, mimi mtu timamu na najielewa. Yule mtu wakati najaribu kuzungumza naye, nashangaa ghafla amepotea. Hii inawezekana vipi?
Hivi haujavuta bangi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi kweli?
Nimevuta, lakini ni kete mbili tu.
Basi hiyo ni akili ya bangi.
Sikiliza nikwambie, mimi kama kuvuta bangi nishavuta sana bangi, nishamaliza hadi bogi zima. Siwezi kudata kwa kete mbili tu. Sikia nikwambie, yule mtu ni wa ajabu. Yaani shetani sio shetani, sijamuelewa hadi sasa hivi. Afu unaniona kama nimedata. Oya, mimi sijadata mzee.
Yaani hiyo michongo unayoleta sisi hata tuielewi. Hapa penyewe tulikuwa tunakuja mtaani kwako, tukapiga ile mishe Kunambi inabidi auawe, maana hela za watu tumeshakula.
Mchongo gani mnaosemea nyie? Mimi sifanyi tena hiyo kazi.
Oyo, unamuelewa huyu?
Mimi hata simuelewi, ukizingatia yeye ndo alitufuata mitaani kwetu akatuambia kuna mchongo mwanangu natakiwa tukauwe huko. Sasa nashangaa sasa hivi tumefika hapa afu unaanza kutukataa sasa hivi. Na ukizingatia advance ya watu tushakula mjomba.
Blaza. Yaani unaposema kwamba wewe huo mchongo huwezi ukafanya tena, sisi hatuelewi. Yaani hapa moja kwa moja hela za watu tumeshakula, inabidi mchongo tuupige. Inabidi tumalize kazi. Na kama vipi, kama hutaki kupiga mchongo, basi sisi tunajikataa, pesa utadaiwa wewe.
Ah, kwa sasa hivi mnanikataa tena au sio? Sema baridi. Kwa vile hela tushakula, hakuna namna.
Huo ndo unyabi.
Kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Nilimpenda sana dada yako Amara. Nilipambana kwa kila hali na mali ili niwe naye, lakini aliweza kunisaliti, akaweza kuniumiza. Baada ya hapo akarudi tena kwenye maisha yangu, lengo lake tena kuniumiza. Akati tayari nilikuwa nishaipata furaha moyo wangu, lakini bado tena kuishia hapo. Akaamua kuipoteza tena furaha yangu. Maua, naomba uniambie Amara yuko wapi? Mimi namtaka Amara, nataka Amara. Amara asinichukulie mimi kwa sababu kipofu sioni, siwezi kumkamata na kumpiga. Leo hii nataka nimuonyeshe Amara kuwa mimi ni mwanaume. Aweze akafanya ujinga mbele yangu nipotezea furaha yangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mimi sio mdhaifu kiasi hicho. Sio mdhaifu kabisa, sio mdhaifu. Tafadhali, naomba nipeleke kwa Amara. Nipeleke. Nipeleke Maua.
Mimi ninavyomfahamu dadangu Amara, hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kumuua Epi. Amuue kwa kosa gani? Kamfanyia nini mpaka amuue?
Humjui. Umjui Amara wewe. Umjui Amara. Umjui, mimi ndo namjua Amara vizuri. Amara ashakuja na mwanaume mbele yangu. Akasema mimi sio mwanaume wake, akanikataa. Na akaja tena kwenye maisha yangu. Akasema hawezi kuniacha nikawa na Happy. Lazima apambane vita na Happy. Nadhani yeye ndo kafanya kila kitu. Maua, nipeleke kwa Amara.
Kunambi, acha kusikiliza maneno ya watu. Sawa. Pole kwa msiba.
Maua. Nipeleke kwa Amara, Maua, nipeleke kwa Amara mimi.
Naomba niambie, ulikuwa unazungumza nini na Kunambi?
Unajua nini Nachi? Mimi simuelewi Kunambi. Kanisimamisha pale, analalamika sana. Eti dada Amara kamuulia mwanamke wake. Wakati ni kitu ambacho sio cha kweli kabisa.
Msikize nikwambie. Amara ni dada yako. Vile vile Amara mimi ni rafiki yangu. Hivi kwa kuangalia tu, hebu naomba niambie tu kweli. Amara kweli amemuua Hepi? Kwa sababu Hepi amekufa ghafla. Damu zinatoka puani, zinamtoka sijui mara sijui masikioni. Afu vile vile Amara alikuwa na ugomvi na Hepi. Kwa hiyo tu naomba niambie ukweli.
Hawezi fanya kitu kama hicho. Na wewe Nachi, Amara si rafiki yako? Kwa hiyo unaamini anaweza kufanya kitu kama hicho?
Mimi siamini. Alafu sisi ni binadamu. Leo unaweza kuwa binadamu, kesho kuwa mnyama. Kwa hiyo mimi hata sijui. Ila naomba tu niambie Amara yuko wapi?
Yuko nyumbani ila anajiandaa kuondoka.
Ataka kuondoka? Anaondoka bila kuniaga mimi, anaenda wapi?
Anaenda kwa mjomba. Kwani huoni msala huu?
Hebu naomba nipeleke. He, Amara. Unataka kuondoka bila kuniaga? Hivi unafikiri mimi utaniweka kwenye wakati gani? Yaani kwenye matatizo yako unanifuata nikupe ushauri. Afu leo natokea safari unaondoka bila kuniaga. Kweli? Aya, tuachane nayo. Naomba tu niambie shoga yangu. Hivi kweli kwenye hili janga umehusika hujahusika? Niambie tu, usinifiche.
Hivi Nachi, unaongea upuuzi gani wewe? Hmm? Hivi kwa kunitazama tu mimi naweza nikamuua mtu kweli? Hiyo ni ahadi yake tu imefika. Na hayo maneno yote yanaongelewa kwa mitaani. Mimi mwenyewe nashangaa. Sihusiki na chochote kile.
Hebu niambie ukweli, mimi ndo shoga yako. Umeua hujaua?
Nachi, unajua unanivuruga eh? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Na yaani na wewe unazidi kunivuruga. Yaani hadi hata wewe unashindwa kuniamini kweli Nachi?
Kwa nini unataka kuniambia hujafanya?
Nachi, sihusiki kwa chochote kile. Please rafiki yangu, naomba nisamehe sana kwa kutaka kuondoka bila kukuaga. Ila kwa haya tu ambayo yametokea mtaani, yani nimechanganyikiwa. Hapa unaponiona naenda zangu kwa mjomba, nikatulize akili yangu kidogo. Mambo yakikaa sawa nitarudi.
Aya, safari njema.
Mimi nafikiri bajaji imeshafika. Tutaonana siku nyingine.
Kwa hiyo mizigo nakusaidia unabeba mwenyewe?
Usijali. Bye.
Mm, mm. Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah.
Epi, Epi, ulisema ukifa tutakufa wote mama. Ulizungumza kwa hamna kama mimi hamna. Ukitaka kufa utanitaarifu mimi, tutaondoka wote. Sasa siwezi kuvumilia hii hali mamangu. Mawazo yako yanajia sana kichwani mwangu mama. Siwezi mimi. Ni bora ungesema tuondoke wote. Unaniacha katika hali gani sasa? Bora ningetangulia mimi ningekuacha wewe. Moyo wangu, epi moyo wangu mimi, epi muondoka bila taarifa, epi kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ina maana sihitajika kuwa na bahati mimi? Hapana. Huwezi kuondoka wakati mimi nakupenda mama. Epi, hapana. Ina haja gani sasa mimi ya kuendelea kuwa duniani wakati na hali niliyokuwa nayo?
Sina macho, sina chochote, sina maisha mazuri. Why mimi? Kwa nini mimi?
Aisam, unajisikiaje kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia?
Ina maana wewe ndo sauti ya pete? Ah, mbona Mungu wangu ameniambia niwe na tahadhari na wewe, na hali ya kuwa na kuona hata kiganjani kwangu haujai. Aise, basi huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza kazi ya Mungu wangu, niimalize niende nikaishi vizuri kama alivyoniahidi.
Huu ugomvi wangu haukuhusu wewe, unamhusu huyu unaoita Mungu wako.
Oh, sasa leo ndiyo nitakuonyesha kwamba huu ulimwengu wote inabidi sisi ndo tuutawale. Nafikiri mimi nitachoona kitu cha msingi, maskini wote inabidi wawe watumwa, kwa sababu ni wavivu wa kufikiria na wanapenda sana kulala. Nafikiri huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza dhamira aliyokusudia Mungu wangu. Naamini atafurahi sana kwenye kiti chake cha enzi. Ngoja nikuonyeshe sasa.
Acha vita ianze sasa. Pumbavu, mimi sihusiki kirahisi rahisi.
Nini hiki? Ha? Siamini.